Gilly Bonny Online TV.
Dr. Adil Fadli As-Sayyid, yeye ni wakili katika chuo kikuu cha Madina wa kushughulikia Quran. Kwa hivyo naomba yeye ndio watangaze, kisha mimi nitafanya wa kwanza na wa pili inshallah. Dr. Fadhal, mashkuran majura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الفضل والإحسان، أنعم علينا بنعم لا تحصى وأجلها نعمة القرآن، وأصلي وأسلم على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فخامة الرئيس، أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، معالي السفراء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فيسعدني أن أعلن عن نتائج الفائزين في مسابقة إفريقيا الكبرى للقرآن الكريم. جاء في المرتبة الخامسة الطالب إدريس نيشوي من بورندي، وحصل على 97 درجة فاصلة 90.
Tutaanza na mshindi wa tano. Tuna washindi wa tano. Mshindi wa tano ni kijana Idris Mshimwe kutoka Burundi, ana miaka 18, amepata alama 97.0.
Mshindi wa tano. Mshindi wa tano kutoka Burundi, zawadi yake dola 1700 za Kimarekani, sawa na shilingi milioni 4,590,000 za Kitanzania, na medali ya silva yenye thamani ya shilingi milioni 1,150,000 na cheti cha ushindi. Allahu Akbar.
المركز الرابع كامليون إسماعيل كورا من على 97 درجة فاصلة 96.
Mshindi wa nne katika ushindi wa ni kijana Kamilu Ismail Kura anayetoka nchi ya Togo, mwenye umri wa 19, amepata nukta 96.
Tunamwomba mdhamini wetu mkuu Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kugawa tuzo. Mdhamini mkuu PBZ. Mshindi wa nne Togo, nchini Togo, zawadi yake dola za Kimarekani dola 3,000 sawa na milioni 8,100,000.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Na medali ya silva yenye thamani ya shilingi milioni 1,150,000 kutoka Game Point na cheti cha ushindi.
حصل على المركز الثالث كامل الأمين صالح من تنزانيا.
Takbir! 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 Takbir!
Mshindi wa tatu ni kijana kutoka Tanzania, Kamil Al-Amin Saleh kutoka Al-Hikma, amepata 98.26.
Takbir! Takbir!
Mheshimiwa mgeni rasmi, ona Watanzania walivyokuwa wanamcheza kwao utunzwa wanaposhangilia. Mshindi wa tatu kijana wa Kitanzania Kamil Al-Amin kutoka katika madrasa ya Al-Hikma Foundation. Zawadi yake dola 4,300 za Kimarekani sawa na milioni 11,610,000 pamoja na medali ya silva yenye thamani ya shilingi milioni 1,150,000 kutoka Game Point na cheti cha ushindi.
Takbir! Pamoja mwenyekiti ana ofa ya kutibiwa Royal Polyclinic kwa mwaka.
Allahu Akbar.
حصل على المركز الثاني حافظ عبد الكريم كابيتو من أوغندا.
Takbir!
Mshindi wa pili ni kijana Hafidh Abdul Karim Kabito toka Uganda.
Takbir! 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 Kabito! Mashallah.
Zawadi yake Kabito mwaka huu ameua, hajaua. Zawadi yake dola 6,400 sawa na milioni 17,280,000 na medali ya silva yenye thamani ya shilingi milioni 1,150,000 kutoka Game Point pamoja na cheti cha ushindi. Na zawadi zote hizi za fedha zinatoka PBZ Ikhlas.
أما المركز الأول فكان من نصيب الطالب إبراهيم سو من ساحل العاج.
Mshindi wa mwaka huu ni kijana Ibrahim So kutoka Ivory Coast, kijana mwenye miaka 14.
Takbir!
Miaka 14.
Takbir! Takbir!
Amepata 8.96, miaka 14, 98.96 toka Ivory Coast.
Bora hiyo.
Mwamba wa leo kutoka Ivory Coast, zawadi yake dola za Kimarekani 10,000 sawa na milioni 27 kutoka PBZ pamoja na medali ya dhahabu yenye thamani ya shilingi milioni 3,200,000 kutoka Game Point.
Takbir!
Jazakumullah khair.
Mheshimiwa Rais, tumefanya vile Mwenyezi Mungu alivyotuongoza. Alkamalu lillah, ukamilifu wa Mwenyezi Mungu. Wama alaina illa albalaghu mubin. Basi ndio juu yetu. Shukran, jazakumullah khair wa afwa minkum.
Mheshimiwa Rais, kwa maneno ya watu wa Dar es Salaam wanasema nchi ya Ivory Coast mwaka huu kwenye mpira.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.